Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Vipi kwa upande wa Yanga ambayo wao kwa mechi hii wanaona kama mechi ya kisasi? Rivers alimpiga nje na ndani katika hatua za awali msimu uliopita.
Sasa kwa Yanga hii ni mtego. Yaani Yanga anaenda kwenye mtego ambao akiutegua kila mtu atampongeza, lakini akikosea kuutegua kila mtu atakuja amseme. Yanga mechi yake kwenye psychology watu wengi washaitoa Rivers United. Kwa hiyo Yanga anakwenda kupambana dhidi ya matarajio ya watu wengi ambao wanaamini kwamba Rivers hawezi kusonga mbele. Lakini Yanga mwenyewe ukimtazama hali yake anakushawishi. Ndio timu ambayo kwenye hatua hii ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho imekuwa na performance bora zaidi. Ukiangalia rates za timu ambazo zimeperform vizuri kwenye hatua hii ya makundi, Yanga Afrika wameperform vizuri. Pengine wanazidiwa na timu moja tu ama mbili. FAR Rabat nafikiri ndio wale ambao wamemzidi Yanga kwa statistics. Lakini ukija kile ambacho tulikuwa tunakiona ndani ya kiwanja, Yanga walikuwa na display mpira mkubwa. Tuliona na Monastir. Yaani timu ambazo zilikuwa zinadhaniwa kwenye kundi lake kwamba zingemsumbua Yanga ndio hizo ambazo alidisplay nazo vizuri. Kwa hiyo kimkakati Yanga akiamua kuicheza mechi anaiweza. Lakini hasara ambayo anakwenda kukabiliana nayo kwa Rivers ni timu ambayo ipo dynamic sana, inabadilika kila muda ndani ya kiwanja. Kuna wakati unaweza ukaona kama wanataka kuzuia hivi, lakini baada ya dakika chache ukashangaa wameamua kushambulia. Timu fulani inacheza mpira wa Kiingereza, mpira ule complex football. Kwa hiyo ni ngumu sana kwako unapocheza na timu kama hiyo kuipredict kwamba itakujaje, lakini kizuri ni kwamba Yanga wana qualities sahihi za kucheza mpira wote, iwe wa kukimbizana, iwe wa kawaida. Nafikiri wanaweza kabato.
Kocha alikuwa sahihi kupumzisha baadhi ya wachezaji na wengine akawaingiza kipindi cha pili.
Nabi, mmoja kati ya walimu ambao mimi napata ugumu hata kukosoa mbinu zake ni pamoja na Nabi. Ni kwa sababu amekuwa akishinda nje ya matarajio ya watu wengi. Nabi amekuwa anatoa matokeo ambayo sometimes ni kama yanatushangaza zaidi. Lakini bado naamini kwamba Nabi anawajua sana wachezaji wake na pia anajua mahitaji ya mchezo wenyewe. Bahati nzuri sasa hivi ana video analyst ambaye anamuongezea ufahamu wa wapinzani wake. Kwa hiyo ni rahisi sana ku approach game na wachezaji alionao kulingana na mahitaji ya mechi yenyewe. Mechi ambayo unahitaji ku attack moja kwa moja, hakuna siku utamweka nje ya Aziz Ki kwa aina ya wachezaji waliopo pale Yanga Afrika. Yaani mechi ambayo unahitaji ku attack bila tahadhari, Aziz Ki lazima ataanza tu. Lakini mechi ambayo unaenda nusu nusu kwamba nikienda kushambulia narudi pia kukaba, hakuna sehemu ambayo utamweka nje Mudathir Yahya. Lakini mechi ambayo unahitaji kucheza kwenye fluidity ya kawaida, hakuna siku ambayo utamwacha nje Sure Boy. Kwa hiyo wachezaji alionao ndio wanaomfanya fanye ile rotation kulingana na mahitaji yenyewe, lakini pia kulingana na quality alizonazo ndani ya timu.
Kwa mantiki hiyo unamaanisha kwamba ndio maana ile mechi ya Yanga na Simba, Yanga alicheza nje kabisa ya kiwango tofauti na watu wote walivyotegemea.
Kwenye kipindi cha kwanza Yanga hakuwa bora, lakini kwenye kipindi cha pili Yanga alifanya kila kitu kilicho kwenye usahihi kasoro eneo moja tu la kumalizia mpira ndani ya kambi.
Okay.
Lakini kipindi cha kwanza ambapo alifail, performance ya wachezaji wake ambao huwa wanaibeba timu ndio ilikuwa chini. Kwa mfano, Salum Abubakar Sure Boy hakuwa kwenye kiwango chake, na hiyo huwa inatokea kwa mchezaji yoyote duniani na muda wowote inaweza katokea. Lakini pia Yannick Bangala kwenye eneo ambalo Yanga wamekuwa na jeuri nyingi msimu uliopita mpaka msimu huu ni eneo lake, lakini hakuperform kwenye kiwango chake siku ile. Maana yake inawezekana kuna sababu nyingi, fatigue na vitu vingine kama hivyo, lakini bado naamini kwamba wanayo nafasi ya kurekebisha, wanayo nafasi ya kufanya kitu, kwa sababu kucheza vibaya dhidi ya Simba ile ni dabi pia. Dabi zina mambo mengi sana, kuanzia eneo la psychology, mchezaji ameandaliwaje na vitu vingine kama hivyo.
Hii dabi inachezwa kuanzia nje ya uwanja. Mchezaji namna ambavyo anafahamu umuhimu wa mchezo na taarifa za msingi za mchezo, ndivyo ambavyo anakwenda kurespond ndani ya kiwanja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba dabi ilikuwa ni dabi yenye maisha yake na mahitaji yake, lakini tunapofika kwenye mechi kama hii ni tofauti kabisa.
Wachezaji wa kuchungwa kwa Rivers kwa upande wako, maana tukizungumzia Yanga wanafahamika, labda watazamaji watamani kujua wachezaji gani wa kuchungwa. Kuna Msamba anaitwa si Apia, watu kama hao, labda unaweza kwa mention kidogo.
Nafikiri by statistic anabaki kuwa Joseph Akwa ambaye amefunga magoli 5 kwenye michuano hii. Magoli 5 ama 4. Lakini pia ni miongoni mwa vinara wa ufungaji kwenye ligi ya Nigeria, Joseph Akwa. Lakini kuna wachezaji wengine ambao wanaua, mimi bahati mbaya huwa si hesabu sana. Yaani hata ungeniuliza leo mchezaji gani ambaye ni wa kuchungwa pale Simba, siwezi nikakwambia Jean Baleke. Ama ukaniuliza Yanga mchezaji gani wa kuchungwa, tunaweza tukazungumza kidogo kuhusu Mayele kwa sababu hasubiri mpira umfikie afunge, ila anaweza kufanya zaidi ya kile ambacho wanakifanya watu wengine.
Okay.
Lakini kwa Rivers kuna midfielder mmoja anavaa jezi nambari 8. Nafikiri somebody Apia kama sio Jean. Ana uwezo mzuri sana yule jamaa. Anatumia mguu wa kushoto. Uwezo wake mzuri ni kwenye kureceive mipira na kutembea nayo kwenye njia zote, lakini pia uwezo wa kuchomekea pasi. Mimi nawaheshimu sana watu wanaotumia miguu ya kushoto hapo wanacheza nje ya 18. Yaani nje kidogo ya 18. Nawaheshimu sana kwa sababu muda wowote anaweza kasababisha hatari. Na ni katika maeneo ambayo Rivers wamenufaika na mipira mingi ya rebound, yeye ndo kacheza. Kwa hiyo kuna hiyo opportunity ya Yanga kuscout, lakini sifikiri kwenda kumaki mtu na mtu. Nafikiria kwenye timu yake zaidi inaweza kawalipa Yanga Afrika na wakaweza kupata matokeo pengine wanayofikiria pale Nigeria.
Rivers wana, kwa wenyewe wanavyosema, wagumu sana nyumbani, na Yanga inaanzia kule kwao. Unaiona nafasi ya Yanga kutoka katika hii kwenda nusu, kutoka nusu kwenda nusu finali?
Kabla ya Yanga kucheza na klabu Africain, Africain alikuwa hajapoteza mchezo wote wa nyumbani tangu mwaka 2019 wa michuano ya CAF. Yanga akaja akamfunga. Yanga akaja akamfunga Mazembe, ikiwa ni karibu mwaka mzima tangu Mamelodi Sundowns afanye hivyo. Kabla ya Mamelodi Sundowns kumfunga Mazembe nyumbani, alikaa miaka mingi sana hajafungwa pale. Kwenye football hakuna timu ambayo haifungiki. Na unaweza ukafungwa popote tu. Ndio bahati mbaya ya mpira wa sasa hivi. Yaani watu zamani ile ni story ile ile ya Simba na Wydad. Zamani ile watu wangeweza kusema Mwarabu atakuja kutafuta sare. Ase ukienda na hiyo akili kwa Wydad anakumaliza. Ukienda na hiyo akili kwa Mwarabu yoyote sasa hivi anakumaliza. Na Al Ahly tu ndo wakabaki na hiyo mentality at least na timu za Tunisia. Lakini wale wa Morocco kawaendea hivyo, timu nyingi za ukanda wa Afrika Magharibi kawaendea wanakumaliza. Upaswa kwenda kutafuta sare sasa hivi. Mpira umeshahama huko na unapaswa kwenda kutafuta matokeo ya ushindi.
Unaiona Yanga nusu finali?
Inawezekana kabisa. Ukiniambia asilimia ngapi? 60 kwa 40.
60-40.
Yes.
Kwa nini unawapa Yanga instead of Rivers?
Yanga wana timu nzuri, wana timu ambayo imeimarika, lakini pia wanaanzia away.
Okay. Kuna advantage.
Hiyo ni factor kubwa sana kwa mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika, mtu anayeanzia away ana nafasi kubwa ya kusonga mbele. Sijajua huwa kinafanyika nini hapa katikati, sijui, lakini mtu ambaye anaanzia away ana nafasi kubwa sana ya kusonga mbele. Yeah.
Kwa mantiki hiyo Simba si atakuwa katika mazingira magumu.
Yes, ni ukweli. Yani unajua, mfuate kiongozi yoyote wa Simba. Nafikiri juzi ile niliona clip moja imevuja off mic ya Ahmed Ally ama nane, sijui alikuwa nane, kama sio Ahmed Ally, na akawa anasema lakini pagumu, Wydad wagumu. Yaani hiyo haihitaji akili ya tofauti. Nafikiri hata mashabiki na wachezaji wa Simba wanaelewa. Hata kocha wa Simba anaelewa. Yule ni bingwa mtetezi yani. Hakuna namna ambayo unaweza kama outclass Christ tukasema tunaenda kumtoa. Labda kama anafanya kazi ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ana haki ya kusema hivyo kwa sababu kazi yake ndio hiyo, ni kutetea brand. Lakini kwa mtu yeyote ambaye anafuatilia mpira na anajua mpira atakwambia Simba nayo nafasi, lakini Wydad ni timu pendelewa zaidi katika ubora kwenye siku za hivi karibuni. Kwa hiyo inawezekana kabisa.
Naam, Nimemaliza hivyo mtazamaji, walikuwa ni Nazareth Upete. Kikubwa ni klabu zetu zinaingia tena, taifa linaingia tena vitani kwa ajili ya kupambania nchi. Yanga akienda kucheza na Rivers United ya kule nchini Nigeria, huku Simba wao anamkaribisha Jumamosi Wydad Casablanca, bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya Afrika. Mimi ni Furaha Memosa, Miaudi Poison Kani ndo kameramani wangu au director wangu wa ukweli.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?